Moja kati ya stori kubwa ambayo siku za karibuni imekuwa ikizungumzwa sana ni kuhusiana na kufungiwa kwa wimbo wa msanii Diamondplatnumz na Rayvanny, ambaye Rayvanny alikuwa ameshirikiana na Diamondplatnumz, unafahamika kwa jina la Mwanza. Sasa jana kupitia ukurasa wa Instagram wa Rapa Wakazi amelipongeza Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kwa kuondolea adhabu ya kuto kufanya show nje ya wasanii wawili kutoka WCB, yani Rayvanny pamoja na Diamondplatnumz. Wakazi kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa shukrani kwa kuandika hapa na nukuu: "Napenda kuwashukuru BASATA kwa kuwafungulia Diamondplatnumz pamoja na Rayvanny kufanya show zao za nje ya nchi. It was wise decision. Na hii imetuepusha from a lot of embarrassment. Ili kuna mambo ambayo ningependa kuyaweka wazi na muhimu kwa pande zote mbili zinazohusisha mvutano huo." Wakazi ameendelea kwa kuandika ujumbe wake kwa BASATA. Anasema lengo lenu kubwa ni kuidumisha sanaa na kutujengea wasanii mazingira ya kufanya vyema sana kwenye sanaa ya muziki. Dunia ya leo, sanaa ni zaidi ya utamaduni, ni kazi, burudani, lakini pia ni biashara kwa yule ambaye amejihusisha nayo. Amesema naomba nitumie nafasi hii kwa sera na kufafanua utamaduni wa mgongo wa maadili, yaani kwa upande wa BASATA. Anasema kuikomesha sanaa ya kibiashara tena katika jamii ambayo ina involve kila kukicha, baadaye kunakuwa na misunderstanding zinazoendelea nao. Isinge kuwepo kama maazimio ambayo yaliyofanyiwa katika kikao chini ya maagizo ya Waziri Mwakyembe ingekuwa imeanza kutekelezwa. Hapo anasema uhusishwaji, rating system na kadhalika. Let not kill art. Being controversial and providing is part of pair of being artistic. Ameandika hayo Rapa Wakazi. Lakini pamoja na ujumbe huu ambaye ameutoa kwa upande wa BASATA, Rapa Wakazi hakusita kutoa malalamiko yake kwa msanii Diamondplatnumz ambaye ameonekana kuto kujihusisha mara kadhaa pindi ambapo wasanii wenzake wanapata matatizo. Amesema we are all happy for the successful, at least mimi binafsi I am such an inspiration so many. You are a powerful and a lot of influence. Ila hujaitumia nafasi yako kuleta mabadiliko makubwa sana kupitia sanaa yetu hapa Tanzania. Maana ulipohitajika kuongea kuhusu wanyonge ukatokufanya hivyo. Hadi ulitoa wimbo mimi nakaa kimya. Wakati wasanii wenzako tunapigania BASATA na baraza, wewe haukutupa support hata kidogo. Sisi as artists ni voice of the voiceless and I hope for the hopeless. Indifference yako na lack of interest kwenye kulishape BASATA imechangia kufikia hadi leo sheria zinatishia kuumiza wewe kimapato. Maybe ungekuwa unakuja kushiriki nasi, ingekuwa tumekwisha vunja BASATA na kuanzisha BASATA mpya ambayo kimsingi inaonekana itakuja kufanya vizuri katika jamii na kwa kuzingatia masuala ya kibiashara na kadhalika. Anasema mbali na hilo, kuwa mkaidi zaidi kwa Waziri Shonza, BASATA sio solution. Kwa nguvu ulionayo ungeweza kusalia au kusaidia. Hii inaonyesha kwamba uliridhika as long as you are making money. Well, kalma is be. Kuna chama chetu cha TUMA, uliridhika as long you are making money. Tanzania Urban Music Association. Hebu kuwa karibu basi, changia mawazo, onekana kwenye vikao, utafanya kazi zako huru kabisa. Kama tutaibadilisha system, ila haitobadilika bila kujihusisha na kuungana na wenzako. Diamond na Rayvanny wiki iliyopita walipigwa marufuku na BASATA kutokufanya show ndani na nje ya nchi. Lakini nikumbushe kwamba tarehe 26 kuamkia tarehe 27 walikuwa na show ya Wasafi Festival pale Kenya ambayo ilikuwa imesimamiwa na kituo kimoja cha radio kinafahamika kama NRG KE, ambayo wasanii mbalimbali kutoka WCB akiwemo Rayvanny, Diamondplatnumz, Queen Darleen, Malomboso pamoja na Harmonize walishiriki katika hiyo pamoja na wasanii wengine kutokea nchi mbalimbali. Hii ni moja kati ya zile kubwa ambazo leo zimekuletea kutoka Instagram. Chukua hiyo kwa faida yako. Usikose kusubscribe kupitia channel yetu kwa ajili ya kuweza kuweka view, usahau kushare ndugu jamaa na marafiki, ili uweze kupata stori zote kali ambazo unapata fursa ya kuzisikiliza hapa hapa.